Bwana Yesu apewe sifa. Na kukaribishwa mpendwa katika kipindi hiki ili kwamba tupate kushiriki neno la leo. Nataka kwanza kukushukuru mpendwa, ubarikiwe. Mungu aendelee kukunemesha sababu umekuwa manufaa katika hizi vipindi zetu. Mpendwa, kabla hatujaenda mbali, ningependa tushiriki neno la leo na ninatoka katika kitabu cha Yohana, mlango wake ni wa 8 mstari ni wa 31 na 32. Nayo inasema, basi Yesu akawaambia Wayahudi waliokuwa wamemwamini, mkikaa katika neno langu ninyi kwa kweli ni wanafunzi wangu. 32 inasema, na ninyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka ninyi uhuru. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na kukuinua, maana umekuwa mwema na ufadhili kubwa katika maisha yetu. Pewe sifa siku zote, maana Bwana wewe umekuwa neema katika watu wako wote. Tazama Bwana, atakapoenda kuongea hili neno kwa huu muda mfupi, tunaomba neema yako ishuke na kutufanya sisi kulichukulia hili neno kwa uzito katika mioyo yetu na maisha yetu. Inuliwe na upewe sifa, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Mpendwa mtazamaji, kichwa ya ujumbe wa leo ni kwamba usiwe mfuasi bali uwe mwanafunzi. Mwanafunzi kawaida huambiwa kuenda na kuanza kuchambua katika ile assignment ambayo amepewa. Kwa hivyo Yesu akawaambia Wayahudi ambao walikuwa wamemwamini na kuwaambia kwamba ninyi sasa kwa vile mmeniamini kwamba nyinyi mtakuwa wanafunzi wangu, kwamba kuna ukweli ambao ulikuwa katika Yesu ambao Wayahudi walikuwa wameupata, kwamba sasa watakuwa wanafunzi wa Yesu. Nasema haya kwa sababu tunajua kwamba watu wengi wamefanywa kuwa wafuasi, si wanafunzi. Na ile hali Yesu alisema kwamba tutafute kujua ukweli ulioko katika yeye, na kwamba tukijua huu ukweli utatufanya kuwa huru. Si kuwa huru tu, bali pia tutakuwa wanafunzi wake. Kuwa mwanafunzi ni kwamba kuna vitu ambazo tutazifahamu ambazo sisi hatungestahili kuzifahamu. Kwamba kuna ufunuo ambao utakuwa katika maisha yetu, ufunuo kumuhusu Yesu Kristu katika maisha yetu. Sisi hatukustahili kuijua, but kwamba huu ukweli utakapokuwa katika maisha yetu kumuhusu huyu Yesu, tutaweza kuwa huru na kuwa wanafunzi wake. Naamini mpendwa kwamba ulipo mahali hapo kwamba umejiandaa kupokea huu ukweli kumuhusu Yesu ambayo utakufanya wewe kuwa huru sawa sawa. Uhuru katika Yesu unafungua watu kutoka kwa minyororo ambayo wako wamefungwa katika maisha yao. Kwa hivyo mpendwa, ni uamuzi wako wewe kufanya ili kwamba ufunguliwe na uwe huru katika maisha yako. Mpendwa mtazamaji, Yesu angependa wewe kuwa huru na uwe huru kwa kujua ukweli ulioko katika yeye, na kuomba uchukue hatua wakati huu kwamba upokee ukweli ulioko katika Yesu. Yesu alikuja kukukomboa wewe, na huo ndio ukweli. Yesu alikuja kubeba mzigo wa dhambi ambao wewe uliokuwa nao. Ameamua kuuchukua ili kwamba uwe mwepesi kwa kumtumikia yeye, kwamba uwe mwepesi kwa kukuja kwake, ili kwamba akufanye wewe kuwa huru, na utakuwa huru kweli kweli. Mpendwa mtazamaji, Yesu amekuja kukufungua, amekuja kukuweka huru, amekuja kukupa amani, amekuja kukuonyesha njia sahihi ya kufuata katika maisha yako. Mpende huyu Yesu, mpokee huyu Yesu, na hakika utakuwa mwepesi katika maisha yako. Najua maisha yamekuweka katika hali ambayo huwezi hata kupumua. Maisha yamekufanya wewe hata kukaribia kukata tamaa katika maisha yako. Na kuambia mpendwa kwamba huyu Yesu hapo kwa ajili yako. Huyu Yesu yupo kwa ajili ya kukutumikia wewe. Huyu Yesu yupo kwa ajili ya kukuokoa wewe. Haijalishi kwamba umetenda dhambi gani. Haijalishi kwamba wewe ni mtenda dhambi kiasi gani. Kwamba Yesu anataka wewe uwe huru. Anataka wewe ufunguke kutoka kwa kifungu ambacho ulikuwa umewekwa na huyu ibilisi Shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Apewe sifa Yesu Kristu, maana amekuwa rafiki wa karibu siku zote, amekuwa ni wa kukujali, ni wa kutaka wewe kuyafahamu maneno makuu Mungu ameyatenga kwa ajili ya maisha yako. Naamini kwamba huyu Yesu amekuwa wa manufaa, ingawa kwamba haujakuwa na wakati na yeye, haujataka kuwa na wakati mzuri kushiriki na yeye, lakini yeye amezidi kuwa rafiki tu, rafiki wa ukweli anaonekana. Yesu amekuwa akikupea tu maisha, akikupa tu maisha. Licha ya wewe kuwa mtenda dhambi, amekuwa akikusupply tu na maisha kawaida, na unapumua tu na afya yako. But kumbuka kwamba anahitaji wewe kumpokea kama rafiki wa ukweli katika maisha yako. Methali 17 mstari wake ni wa Methali 17 mstari wake ni 17, inasema kuhusu rafiki wa kweli. Nayo inasema, rafiki wa kweli hupenda nyakati zote, naye ni ndugu ambaye amezaliwa kwa ajili ya nyakati za taabu. Kwa hivyo mpendwa, Yesu ni rafiki wa ukweli. Yeye ako hata wakati wa taabu katika maisha yako. Yeye angependa Kuwa rafiki wa karibu ni ile tu kwamba wewe unayaweka mazingira yako kuwa mazingira yasiyopendeza. Na kukaribisha mpendwa, kwamba Yesu anakupenda. Yesu angehitaji kuwa rafiki wa karibu katika maisha yako. Na Yesu huyu angependa kuwa na nafasi katika maisha yako. Nasema haya kwa sababu watu wengine wamekuwa hawana njia ya kutafuta utatuzi wa shida yao, na hawajajua siri kwamba huyu Yesu ako na suluhu tele katika maisha yao, kwamba atawafanya kuwa huru, kwamba yeye amekuwa kuwa rafiki wa karibu. So angependa we kuomba nafasi katika moyo wako. Moyo wako ni sehemu muhimu sana katika ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unataka kupewa nafasi katika maisha yako, katika moyo wako. Maisha yako naamini kwamba yako katika moyo wako. Moyo wako umebeba hazina zote katika maisha yako. Kwa hivyo, hiyo ndio sehemu Mungu na mwanaye Yesu Kristo angependa kuwa na nafasi katika maisha yako. So mpendwa, nakuambia na kusihi katika jina la Yesu, umpokee huyu Yesu, nawe maisha yako yatakuwa sawa. Maisha yako yatakuwa hayana shida. Maisha yako yatakuwa huru. Hautakuwa katika kifungo. Mpendwa mtazamaji, mpendwa mtazamaji, ubarikiwe sana. Na huyu Mungu wetu akubariki, akuinue, aendelee kukupa neema ya kumjua yeye. Asante, na uendelee kutafuta kumjua huyu Yesu, kwa sababu yeye ndio suluhu na dawa katika maisha ya kila mmoja. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana ndugu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu umekuwa mwema na wa upendo mkuu katika maisha yetu sisi kama viumbe wako. Wewe uliamua kuweka uungu wa kiungu katika maisha yetu sisi kama watu wako. Tuneemeshe ili tupate kukujua na kuzidi kukufahamu zaidi na zaidi, kwa sababu ulituumba kwa makusudi yako. Pewa sifa, uinuliwe katika maisha yetu. Asante Bwana kwa sababu tunajua unatupenda. Mbariki mtazamaji, kutana na mahitaji yake, mahitaji ya kuhitaji afya, mafanikio na mengi katika maisha yake. Mbariki Bwana. Nami mtumishi wako najiweka mkononi mwako. Unibariki Bwana na kunipa ujumbe sahihi wa kumpa mtumishi wako. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda, unatujali. Tazama mtazamaji huyu mpendwa, atakapoenda kufanya shughuli zake, mbariki, neemesha kazi zake, neemesha jamii yake kwa ujumla.
Asante Bwana kwa sababu unatupenda, unatujali. Inuliwe na upewe sifa katika maisha yetu kwa ujumla, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen.